Tunakushukuru Baba kwa ajili ya upendo wako na rehema zako. Tizama wanao wako mbele zako ni kwa sababu ya kusikia kutoka kwako. Yesu Kristo, naomba kibali chako kiwe nami, ninenayo Baba yawe ni yako. Kamata kinywa changu kakielekeze kwako, na wanao waumbie roho ya kupondeka na kuenenda katika njia yako, hatimaye waurithi uzima wa milele. Tukufu na heshima ikurudie wewe. Kwako Baba nimeomba na kushukuru. Chukua nafasi ukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Kwa majina mimi ninaitwa Anderson wa Yesu. Nampenda Yesu. Yeye ndiye tegemeo langu na msaada wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningependa unipe sikio lako kwa muda mchache usikie neno la Bwana ili nikakuadibishe katika njia iliyonyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana tumeacha shughuli zetu za siku tuje mbele za Bwana tusikie anasema nini ili tuboreke katika viwango vinavyostahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haukuja hapa unionyeshe sura yako, umekuja hapa usikie neno la Bwana na hilo neno likakuboreshe wewe kama binafsi katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Ili uwe mtakatifu, hatimaye anapokuja kama mwizi Yesu Kristo akupate uko katika usawa. Haleluya.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Naomba niwe mchache tu kwa jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia 11 hadi 19. Ujumbe wa leo ni kuhusu chaguo. Bwana Yesu asifiwe. Chaguo la mtu binafsi. Haleluya. Chaguo ni maamuzi ambayo mtu anayafanya ili kwa njia hiyo apate faida yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo chaguo ulilolichagua, Bwana Yesu asifiwe, liambatane na neno la Bwana ili ukaboreke katika viwango vya Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Soma msomaji.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 11.
Ndiyo.
Kwa maana maagizo haya na kuagiza leo si mazito mno kwako,
Ndiyo. Si mazito mno kwako,
wala si mbali.
Ndiyo.
12. Si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
13. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya.
Ndiyo. Naam.
14. Lakini neno la karibu nawe sana li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya.
Ndiyo. Naam.
15. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema,
Angalia, nimekuwekea mbele yako uzima na mema,
na mauti na mabaya.
Na mauti na mabaya.
16.
Ndiyo.
Kwa hivi nakuagiza leo,
Kwa hivi nakuagiza leo, ewe ndugu yangu na dada yangu,
kumpenda Bwana Mungu wako,
kumpenda Bwana Mungu wako,
kuenenda katika
Na amri zake na hukumu zake,
na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
upate kuwa hai Na kuongezeka.
Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi
Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki.
uingiayo kuimiliki. 17.
17.
Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza,
Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza,
lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia.
Ndiyo.
18.
Naam.
Na wahubiri hivi leo,
Nawaambia nyinyi leo, hakika mtaangamia,
hakika mtaangamia, hamtajifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi
Ndiyo.
uivukiayo Yordani,
Uivukiayo Yordani,
uingie kuimiliki.
uingie kuimiliki.
19.
Inasema nini?
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana ametupa maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hata kutupatia clue ya kwamba unapotenda mema, hakika wewe hautapotea, bali utaishi milele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hilo ndilo lengo la Yesu Kristo, maana alituma wajumbe katika Agano la Kale, lakini Agano Jipya akakuja mwenyewe yeye Yesu Kristo ili apatie mwanadamu maamuzi ya kisawasawa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Najua umechagua chaguo jema asubuhi ya leo, lakini katika hali hiyo umechagua ndani ya safari, ndani ya kusanyiko, Bwana yeye ndio aliyeamuru ya kwamba wacheni ngano na magugu zikae pamoja.
Ndio.
Sasa gugu lina kazi yake ndani ya hekalu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lile gugu lina kazi ndani ya hekalu, na yule aliyesimama ana kazi ndani ya hekalu.
Ndio.
Ndio.
Na neno hili haliko mbali kama vile neno lilivyosema katika Biblia, unalisikia hata saa hii.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asubuhi ya leo unalisikia, chagua mema, uache mabaya, urithi uzima wa milele.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Umechaguliwa kuwa jeshi la Bwana, wangalia nini nyuma? Jeshi la Bwana, wangalia mbele, wangalia nini nyuma?
Umechaguliwa
Majeshi yakae hivyo. Ehe.
Jeshi la Bwana
Angalia mbele, angalia nini nyuma.
Umechaguliwa na Yesu Kristo, maana amekupa clue ya neno lake hapa ya kwamba utakapochukua hatua hii uzima wewe uko nao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hili neno haliko mbali, asubuhi limekujia karibu na wewe, ulisikie.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Ili uzidi kuimarika. Kumbe unapochagua kumtumikia Bwana, basi lazima ufuate sheria zake.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kufuata maagizo yake, anataka nini uyafanye.
Ndio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ndugu ambaye uko hapa, ewe dada ambaye uko hapa, umechagua kukaa ndani ya Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Sasa katika kukaa huko tumeambiwa tufuate maagizo yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Tukifuata maagizo yake, najua hilo chaguo uko nalo litadhihirika katika vitendo vyako, katika tabia zako, katika mienendo yako na katika maadili yako, yale ambayo unayafanya. Ndiyo mwanadamu akikutizama hivi, tunajua huyu amechagua lililo jema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mfano tu, neno la Yesu linasema tuvae nguo za kujistiri.
Ndio.
Sasa wewe umechagua lililo jema. Haleluya.
Amina.
Tukikuona umevaa makwapa wazi, nguo za transparency, tutajua huyu yumo, lakini yeye ako ako na nia
Mbili mbili.
Ana sita sita.
mbili. Eh?
Ana sita sita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa dhihirisho huo unaonekana kwa mtazamo wa mwili ya kwamba huyu yuaja kanisani, lakini chaguo lako haliambatani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bado vitabu viwili vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 4, Waefeso 1:1, Waefeso 1:4 na 5. Twende tu kwa haraka.
Kitabu ni Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 4.
Ndiyo.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye
Kama vile alivyotuchagua katika yeye
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
ili tuwe watakatifu,
ili tuwe watakatifu,
watu wasio na hatia mbele zake
watu wasio na hatia mbele za Mungu katika upendo.
katika upendo. Mstari wa 5.
Ndiyo.
Kwa kuwa
Kwa kuwa
alitangulia kutuchagua
alitangulia kutuchagua
ili tufanywe wanawe
ili tufanywe wanawe
katika njia ya Kristo Yesu,
katika njia ya Kristo Yesu,
sawa sawa na
sawasawa na
uradhi wa mapenzi yake.
uradhi wa mapenzi yake, uradhi wa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Umechaguliwa kuwa jeshi la Bwana, wangalia nini nyuma? Jeshi la Bwana kuangalia mbele, wangalia nini nyuma? Umechaguliwa kuwa jeshi la Bwana,
Angalia nini?
kweli.
Jeshi la Bwana, angalia mbele, angalia nini nyuma.
Bwana alikuchagua wewe kuwa ambassador wa Yesu Kristo, mjumbe wa kuhubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Ili katika hali hiyo uurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kumbe katika chaguo lile maamuzi yana mtu binafsi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye aliuchagua ulimwengu wote, dunia nzima, atakayekubali na kufuata neno lake wataurithi ufalme wa Bwana.
Amina.
Lakini maamuzi iko kwa mtu binafsi, individual.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waweza kuwa umeamua vizuri utamtumikia Yesu, lakini kumbe kuna gugu lililowekwa katika hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakwambia wewe nao unafuata neno sana, eh? Angalia, umeshikwa na ugonjwa, jaribu tu kwenda kwa daktari akudunge sindano ya malaria. Bwana Yesu asifiwe. Si mbaya, Yesu atakuponya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jaribu sasa, lile gugu linakusukuma wewe. Haleluya!
Amina.
Wewe umevumilia kukaa katika mfano wa Yesu Kristo. Haleluya! Maana unangoja uponyaji wake, lakini sasa gugu nalo linakwambia siku nyingi Angalia miezi 5 imepita, wewe bado uko katika hiyo imani unavumilia.
Amina.
Angalia, pitia hii kona, yule daktari uko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Sasa wewe unapindika kona. Haleluya!
Amina.
Amina.
Hebu tuangalie mfano mzuri, ushawishi wa chaguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mathayo 14:6
Kitabu cha Mathayo.
mpaka 11. Utapata mfano mzuri tu pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akili zenu naona ziko mbali. Yesu awakemee aburudishe katika mawazo hiyo itakupoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema kitabu gani?
Mathayo 14:6.
Soma msomaji,
Kitabu ni Mathayo mlango wa 14 mstari wa 6.
soma alafu nitajieleza mpaka 11.
Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode.
Naam, ndiyo, naam, ndiyo, naam,
Mstari wa 7. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
ndiyo, naam,
Mstari wa 8. Naye huku akichochewa na mamaye,
naam, naam. Anachochewa nini? Ndiyo, anaambiwa nini?
akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Ndiyo, naam, naam, yes,
Mstari wa 9. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe.
ndiyo, naam, ndiyo, ndiyo,
Mstari wa 10. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani.
naam.
11. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye.
Haleluya!
Amina.
Sasa hapa tunakuta mfano mzuri kwamba kulikuwa na Herode mfalme. Huyu mfalme Herode alikuwa na sherehe. Sherehe hii aliandaa katika nyumbani mwake ili afurahie pamoja na familia yake, lakini akawaambia wale wa karibu wake pamoja na mtoto wake, atakayecheza vizuri basi akiwa mshindi, mimi alote atakalosema nitamfanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lolote atakalosema nitamfanyia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hadithi hii inatufunza nini? Huyu Herode tunajua alikuwa bado yuko katika dini, lakini hadithi hii iliandikwa ili tukajifunze jambo.
Ndiyo.
Haleluya!
Amina.
Zama hizo Yohana alikuwa amekamatwa na Herode akawekwa gerezani, lakini sasa alikuwa Herode anataka kumuua na hana njia ya kummaliza, lakini akasema wacha akae huko, kwa sababu amekuwa anamsumbua sana Herode kwa kumwambia ukweli, awache uzinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa neno hilo likamkwaza, akasukumwa.
Gerezani.
Sasa basi akawa Herode yuko huru, lakini kumbe yule mke wa Herode pia naye lilimkwaza jambo hili. Sasa sherehe ile ilipofanyika, yule mwanao aliposhinda binti Herodia akamwambia, mwanangu, najua wewe umeshinda, lakini nakuomba uchague chaguo hili, mwambie babako nataka kichwa cha Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sasa unaona ushawishi sasa unaingia hata katika nyumba ya Herode. Sasa yule msichana ama yule mtoto akasema, sawa mama, acha nikamwambie baba. Sasa babake aliposikia habari zile akasema, mwanangu, kichwa hiki utakifanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hivi ndivyo umechagua, wacha tuwe hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Yohana anamalizwa kule, yaenda mbinguni, lakini wengine wanajitengezea dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ya ushawishi.
Amina.
Ndiyo nikakwambia Katika hekalu la Bwana na ni Bwana ndiyo aliyeliruhusu.
Ndio.
Gugu huyu mtu atakuimarisha wewe mwanadamu.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Gugu huyu mtu ambaye yuko katika hekalu la Bwana ako na kazi kubwa sana ya kuimarisha wateule ili wazidi kuchagua chaguo jema la Yesu.
Amina.
Lakini usipotahadhari, gugu huyu atakumaliza kama vile alivyomaliza
Yohana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Umechaguliwa kuwa jeshi la Bwana, waangalia nini nyuma? Jeshi la Bwana, waangalia mbele, waangalia nini nyuma?
Jeshi la Bwana, waangalia nini nyuma? Jeshi la Bwana, waangalia mbele, waangalia nini nyuma?
Tuangalie mbele, nyuma haitizamwi. Ifanye kuifikiri, lakini usitizame. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukigeuka tayari wewe umemalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Umemalizwa. Ukigeuka ukiangalia tu, manake roho yako huwa imepinduka. Angalia mwafanya kufikiri, halafu ujaze, sirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ametuchagua ili atufunulie siri za mbinguni, tupate urithi wa uzima. Haleluya.
Amina.
Kitabu cha mwisho, vitabu ni vingi tu. Warumi 8:29 na 30.
Kitabu ni Warumi mlango wa 8 mstari wa 29. Maana wale waliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishe na mfano wa mwana pekee, mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza
miongoni mwa ndugu wengi.
miongoni mwa ndugu wengi.
30.
30.
Na wale aliowachagua tangu asili,
Na wale aliowachagua tangu asili,
hao akawaita, na wale aliowaita,
hao akawaita, hao aliowaita,
hao akawahesabia haki,
akawahesabia haki,
na wale aliowahesabia haki,
na hao aliowahesabia haki,
hao akawatukuza.
hao akawatukuza. Pigia Yesu makofi. Yesu Kristo alikuchagua wewe tangu zamani. Haleluya. Na alipokuchagua akakuweka katika njia ya kumpendeza yeye, lakini maamuzi uko nayo. Saa zingine katika maamuzi hayo utaweza kufanyiwa hata na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kukuboresha au aweze kukuangusha, lakini lengo na kusudi la Bwana alituchagua sote. Bwana Yesu asifiwe, ili tuurithi uzima wa milele, mradi tu tunafuata neno la Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na katika kuchaguliwa huko, wengi wanapenda kuwa na marafiki, na tunapokuwa na marafiki, hata miongoni mwetu, si mimi, hata pia wewe na marafiki, anaweza kuja tu kwa njia yote. Si unajua tunaenda kanisani sote, angalia ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia ndugu yangu pale, kuna kazi ya ufisadi pale, tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Tupate fedha, alafu tutamtolea Bwana.
Bwana.
Wewe hiyo ufisadi hautakikani, ndio ulimfanya Sauli akaangushwa ufalme wake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoleta ufisadi ndani ya nyumba yako, kumbuka yale Pata unayasambaza katika watoto wako ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si umepata pengine 2,000 ya ufisadi, unakuja kwa nyumba yako unanunua chakula. Sasa watoto wanakula chakula, ile roho sasa inaliwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wameimeza linakaa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waona si shida, manake mtoto hajui kitu, lakini kuna kitu umekipanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umesikiza ushawishi kutoka.
Amina. Warafiki.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Jaribu sana kuchagua chaguo la Yesu Kristo, udumike katika neno la Yesu Kristo, naye hata kuacha kamwe. Simameni, simameni. Mimi nimemaliza.
Amina.
Mwana sikizi kafundishwa, yaani mtoto mtiifu hafunzi maneno mingi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kushukuru Baba ni kwa ajili ya neno lako ambalo umenipa, ni kwa sababu ya wanao. Baba, naomba neno hili likazidi kuwa chemichemi ya uzima ndani yao, hakika waboreke katika viwango vyako. Utukufu na heshima ikurudie wewe, na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.